Kwenye maisha iko hivi hapa. Mimi naaminigi mtu aliyekamilika ni anayetambua vitu viwili. Anayetambua uimara wake na anayetambua udhaifu wake.
No, yeah.
Hakuna mwanadamu ambaye hana mapungufu kwenye utendaji wake, hakuna mwanadamu ambaye hana uimara kwenye matendaji yake. Mimi kile anachokifanya Haji kuintroduce wachezaji, ile ni talanta special Mwenyezi Mungu amempatia. Ni talanta special Mwenyezi Mungu amempatia. Hayuko mwanadamu mwingine current tunavyozungumza anafika kwenye talanta ile. Wanafanya fanya watoto wengine kutaka kuwa kama Haji au wanafanya fanya ndo kama hao sasa. Mtu anaingia pale anaanza mchezaji wa kwanza, mchezaji wa 15 sauti shakauka. Umenielewa? Au ndo mtu anaongea pale kisauti kinapea hivi. Anayefuata.
Wewe nitakupiga.
Unaelewa sasa eh? Sasa ile ni talanta Mwenyezi Mungu amemjalia.
True.
Ndio maana ukienda kwenye viwanja vikubwa kuna special watu kwa ajili ya hiyo kazi.
Okay.
Ambao wanaitwaga ni match announcer. Yaani mtu yupo kwa ajili ya kazi hiyo tu.
Ally Kamwe anamsifia Haji Manara.
Bwana, kwanza mimi nikiwa kama Mr. Opinion nampongeza sana Ali Shabani Kamwe kwa kuweza kuwa na ujasiri wa kudiriki kukubali uwezo wa mtu mwingine, kwa sababu wanasema kwamba vidole vya mikono yetu havifanani, lakini kila kidole kina maana yake kwenye mkono. Umeelewa vizuri hapo eh? Wanasema kwamba mwili ni mmoja lakini una viungo vingi. Kama mwili wote ungekuwa ni jicho, kuwapi kusikia? Kama mwili wote ungekuwa sikio, kuwapi kunusa? Kama mwili wote ungekuwa ni pua, kuwapi kuongea? Kama mwili wote ungekuwa mdomo, kuwapi kutembea? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kichwa hakitakiwi kujisifu kwamba wa maana sana kuliko miguu, wala miguu haitakiwi kujisifu kuwa ni ya maana sana kuliko mikono, na wala mikono haitakiwi kujisifu kuwa ya maana sana kuliko sikio, na sikio haitakiwi kujisifu ya maana sana kuliko pua, kwa sababu kama mwili wote ungekuwa pua, mwili usingeweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiki ndicho ambacho Ally Kamwe ambacho amekifanya. Katika hilo mimi nampongeza sana, kwa sababu kuweza kukubali uwezo wa mtu mwingine haikuondoi wewe kwenye weredi uliokuwa nao. Kila mmoja anafahamu weredi aliokuwa nao Ali Shabani Kamwe. Kabla ya kuingia kwenye usemaji, kabla ya kuingia kuwa afisa habari, meneja habari wa Young African, mimi nilimfahamu kwanza akiwa kwenye masuala ya Bongo Movie, kwa sababu mimi ni Bongo Movie pia. Tukiwa wote kwenye Bongo Movie nilikuwa nafahamu uwezo wake. Ni mzuri sana kwenye kutengeneza maumbo, kwenye masuala ya graphics. Ni mzuri sana kwenye uandishi wa story. Umeelewa vizuri? Na kuna nani yake inatembea sana kwamba alishawahi kwenda kwa Kanumba kwenda kuomba kazi ya uandishi wa script. Kipindi ambacho yeye anafanya hayo mambo yote anahangaika na Kanumba, mimi nikiwa pale pale kwa Kanumba, nikiwa kijana wa pale kwa Kanumba, enzi hizo nasoma. Natoka Azania Boys naenda ofisini kwa Kanumba. Umeelewa? Nipo naye toka tupo pale kwa Mtitu Game Fest Quality, baadaye anakwenda pale Meda pale anafungua ofisi yake Kanumba the Great. Kwa hiyo hizo scenario zote anazisimulia Ally Kamwe, mimi nazikumbuka vizuri kabisa. Lakini Ally Kamwe nilikuja kumuelewa zaidi alipoanza kuwa mchambuzi wa soka. Kwa hiyo mimi nakubali uwezo wake, ni mchambuzi mzuri na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikosha kama wanakwambia kwamba matukio 10 ya Ally Kamwe. Yaani katika mechi husika, kila mechi kisha lazima azungumzie matukio 10 katika hiyo mechi. Anazungumzia kwa weledi mkubwa mno kwa kuandika. Umeelewa? Toka wewe msemaji wa Yanga, hiyo nani ameiacha. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa natamani aendelee nayo lakini ameiacha. Kwa hiyo uwezo wake wa kutafsiri mpira ni mkubwa sana. Lakini leo hii anatoka kuja kumsifu Haji Sunday Manara kwamba yeye katika eneo la kutambulisha wachezaji bado hajapatikana mbadala wake, bado hajapatikana mtu wa kumkaribia. Sio tu kwamba yeye mtu wa kumkaribia uwezo wake. Yaani maana yake ni kwamba yeye ame appreciate, kwa sababu anakuambia kwamba ili uweze kuwa mwenye akili sio mtukane mwenye akili. Yaani siwezi kumtukana mwenye akili niweze kuwa mwenye akili, au ili niweze kuwa tajiri basi nimbeze tajiri na mimi niweze kuwa tajiri. No. Yaani hiyo haikuondoe hivyo. Akili kubwa inaongoza akili kubwa. Kwa hiyo mimi katika hili Ali Shabani Kamwe amenifurahisha kwa kiwango cha lami, ni kwamba ameweza kukubali uwezo wa Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara ukimzungumzia yeye kama yeye, yeye ndio icon na yeye ndio sababu ya watu kutamani kuwa wasemaji. Ukimzungumzia Haji Sunday Manara, ukimzungumzia kakaangu Jerry Muro, hao watu wawili katika kizazi cha sasa cha sisi vijana, Tumekuwa inspired kupitia wao. Jerry Muro aliondoka kwenye tasnia ya usemaji, alimwacha Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara alikomaa kwenye tasnia akiwa na Simba yenye mafanikio. Kwanza amekaa na Simba ambayo haina mafanikio. Haji Sunday Manara ashatembea hadi na TV kwenda kuonyesha kwenye press, jamani angalieni makosa haya na TV. Simba ilikuwa inataniwa inaitwa Simba TV. Simba TV, Simba ya ma TV. Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara huyu huyu alikuwa na Simba ikiwa na mafanikio, anachukua mara 4 mfululizo ubingwa na akasema kwamba tutachukua back to back 10 sisi Simba. Baadaye anaondoka Simba anakwenda Young African. Young African amekuta ashachukua ubingwa mara moja, wanachukua back to back mara tatu yeye akiwa pale, na akasema zile 10 nilisema Simba zinahamia Young African. Na mpaka leo unaona kwamba Young African wana dalili zote za kuwa bingwa msimu huu kwa sababu tayari yuko juu ya msimu. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa kile ambacho Haji anaambiwa kuhusiana na sekta hii ya habari ni kwamba ni mtu ambaye sio wa kubahatisha. Haji Sunday Manara ni goat kwenye eneo la majina. Ikifika majina kadhaa sauti inakata kabisa, lakini Haji Sunday Manara anatambulisha. Nakumbuka paka kuna kipindi wanaambia bwana basi inatosha, la bado anakuwa na punch ya kutosha, anakuwa na nguvu ya kutosha. Kwa hiyo katika hilo mimi nampa maua yake Haji Sunday Manara, nampa maua yake Ali Shabani Kamwe. Ameonyesha ukubwa, ameonyesha ukomavu, lakini pia watu wataendelea kusifu uhodari wake wa kuwa msemaji ambaye mwenye mafanikio ndani ya Simba, kuwa ndani ya Yanga, kuwa mafanikio ndani ya Simba, Haji Sunday Manara. Lakini pia kwa upande wa Ally Kamwe atakuwa msemaji mwenye mafanikio ndani ya Yanga, atakuwa msemaji mwenye mafanikio, lakini pia mwenye mafanikio akiwa na qualification za kuwa coach wa mpira wa miguu na akiwa analyst mzuri sana wa masuala ya mpira wa miguu.
Bwana, nikushukuru sana.
Shukrani jazila.